Online TV.
Swali la kwanza naomba nimwelekeze ana kutoka kwa John Wadampi, anasema kwa nini chama kisipeleke malalamiko haya mahakamani?
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza nashukuru, ukiona unazungumza alafu watu wanauliza maswali ujue kwamba kuna vitu, yani hii kitu inawavutia, wanataka wajue zaidi ili wakachakate vizuri katika vyombo vyao. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mngiondoka bila kuuliza maswali na mimi mwenyewe ningejiuliza hivi kwa nini hawajauliza hao? Kwa hiyo nawashukuru sana wote waliojitokeza kuuliza maswali na nijibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, swala la mahakamani, kwa nini spika? Kwanza yeye alisema hajapokea barua. Maana unaendaje mahakamani kabla hujapata majibu? Na tunamwambia atujibu kwa maandishi. Sisi tumempelekea kwa maandishi, ajibu chama chetu kwa maandishi. Lakini vile vile hawa wanawaita yeye wabunge 19, kama mnavyojua huko mtaani wanaitwa chachandu, yaani wabunge chama cha Ndugai, wako kule bungeni. Hawa wanasema wamekata rufaa, hao chachandu. Sasa kama wamekata rufaa, alafu chama hicho hicho tena kinaenda mahakamani, sasa huoni kama tutakuwa tutajikoroga wenyewe? Wamekata rufaa. Ni hilo tu.
Vile vile ameuliza watu wanahoji kwa sababu ninyi mmekosa nafasi ndio maana mmevalia njuga swali hili.
Asante sana, hili swali tamu sana. Kama nilivyoambiwa, mimi mjumbe wa kamati kuu, na mimi ndio nipiga kura mojawapo ya kuwaondoa wale wanachama wao. Sasa swala la kusema kwamba sisi hapa wote hawa wanawake wote hawa, hivi wangapi waligombea ubunge wa viti maalum hapa? Hivi mnyoshe mkono juu. Wasiogombea ubunge wa viti maalum, wa ambao hawajajaza fomu kugombea ubunge wa viti maalum. Kwa hiyo ni wengi kuliko hawa wanaosema waligombea ubunge wa viti maalum. Ninyi msiogombea ubunge wa viti maalum, hivi mnapiga kelele kwa sababu kina Halima wameenda bungeni au kwa sababu wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wamevunja katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA? Na tumeapa kama wanawake kuheshimu na kumshughulikia mtu yeyote anaenda kinyume na katiba ya chama na kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano hai ni kwamba kuna wanaume waliwahi kututendea mambo ya ajabu ajabu kule bungeni, wa tena wabunge wa majimbo, tuliwaondoa katika nafasi zao, tukawafukuza kwenye chama na wakapoteza nafasi ya majimbo. Haya, na si wanawake ndio tulikuwa tunataka yale majimbo twende kule tukakae na sisi tuwakilishe. Jamani, kuna maswali mengine hata nyinyi wana habari mnaweza mkatusaidia kuhabarisha umma. Kwa hiyo ni swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni swala la katiba yetu ya CHADEMA imevunjwa. Lazima tushughulike na hawa watu mpaka tone letu la mwisho la damu.
Leonard anasema ziko kesi nyingi na ametoa mfano ya Mwambe ambazo hazikuzaa matunda, na kama hili litashindikana ni hatua zipi zitafanywa na chama?
Aha, sasa hatua zipi sasa? Yaani tusijadili kabla hatujavuka mto. Hebu ngoja kwanza twende na huu mchakato wa Ndugai, alafu tuone mwisho wake inakuwa wapi. Sasa tukianza kuyajadili ya baadaye tunakuwa tunamaliza radha ya huu mchezo. Nyie hamutaki huu mchezo unavyokwenda, mwisho wake utafika tu. Hakuna mbio zisizokuwa na mwisho. Hey, subirini tu. Nyie hamtaki huu mchezo, sisi tunayaweza na tutacheza. Si anatuzingua na sisi hatutaki kuzinguliwa, tutazinguana.
Christopher James anasema kwa maelezo ya spika, anasema kuna kanuni mpya ambazo zinampa uhalali wa kuendelea kuwakumbatia hao wabunge. Je, sisi tunaufahamu na hizo kanuni mpya?
Asante sana muuliza swali, na kwa niaba ya na kwa faida ya Watanzania ni kwamba mimi nilikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020, mbunge. Hakuna kanuni yote inampa kiburi. Kiburi ni cha kwake mwenyewe tu, anajitengenezea kwa faida yake. Sana sana kwenye lile bunge walijileta wenyewe CCM, wakampa kinga spika, wakampa kinga na naibu spika. Hawana kingine wanachojivunia, yani kinga. Yaani wakifanya kitu chochote wakiwa madarakani kama hivyo wanavyovurunda, wanavunja katiba ya nchi nini nini. Kwa hiyo hata akimaliza akiondolewa pale kwenye spika, huwezi kumpeleka mahakamani.
Lakini hana kanuni yoyote inayomfanya yeye awakumbatie wale iliyotungwa na bunge, isipokuwa kanuni anayo yeye kichwani kwake na chama chake cha Chachandu.
Good Luck wa EFM anauliza mtakaa lini kwa sababu ni muda umepita. Mkutano mkuu nadhani alikuwa anamaanisha baraza kuu. Lini tutakaa kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita.
Asante sana. Hata katika hotuba yangu hapa ya wanawake tuliochakata hili swali tulilijibu na tuliona litajitokeza. Sasa sisi hatupangiwi. Katiba ndio inayetupangia namna gani tutaitisha baraza kuu. Na sisi kwa kufata katiba ya CHADEMA tuna muda wake wa kuitisha baraza kuu. Kwa hiyo muda ukifika, kwa vile rufaa zimeshapokelewa, muda ukifika wataarifiwa, watakuja kwenye baraza kuu ili waje wasikilize rufaa zao. Na kama hawatakuja, maana wanaitaka, maana tuliwapa barua kwenye kamati kuu hawakuja. Wao wamekata rufaa, baraza kuu likija tutawaita, tutawaalika, watakuja kwenye baraza kuu. Baraza kuu litafanya maamuzi, maamuzi ya baraza kuu yataheshimiwa. Lakini mimi siwezi kusema kwamba ni muda gani, katiba inaelekeza na baraza kuu linakaa kila baada ya muda fulani kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA. Kwa hiyo muda ukifika, lakini kukata rufaa baraza kuu hakuwapi uhalali wao kuendelea kuwa bungeni. Hivi wewe umehukumiwa mahakama ya mwanzo, umeshtakiwa, umehukumiwa miezi 6 kifungo, umekata rufaa. Hivi wewe utakataa kung'ang'ania kukaa gerezani eti kwa sababu umekata rufaa mahakama ya wilaya? Mbona maswali haya nyinyi mnaweza kutusaidia tu kuelimisha umma? Wale wanazidi kusaliti, yani wanazidi kuvunja katiba, wanazidi kusaliti, wanazidi kuwa majeuri, mabinafsi wale. Halima na kundi lake. Kama amekata rufaa kihalali, sio asubiri nyumbani rufaa yao. Kama baraza kuu itawarudisha, sio wataenda huko bungeni. Kwa nini wameng'ang'ania bungeni? Yaani wanazidi kuvunja katiba.
Esther wa Azamu anasema kuna taarifa kuwa mnapokea ruzuku. Ni kweli?
Maswali haya tu au lingine umeruka?
Bado inaendelea.
Maana ili ilikuwa la mwisho mwisho.
Liko la mwisho.
Ruzuku. Mimi mjumbe wa kamati kuu, si tulikataa. Tuna shida ya ruzuku. Si unaona watu wameingia ndani, tumechangishana 100 100, 50 50. Sisi tunajiamini kama chama, tuko vizuri. Ruzuku. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya pesa, tuko kwa ajili ya kuwatetea Watanzania wanao vyombo vya habari. Hivi nyinyi mlitupaga shilingi ngapi mpaka tunatetea, tunapigia kelele mambo ya vyombo vya habari? Watu wanaokufa huku, wanaouawa, tumemkabili Magufuli kindakindaki. Tulipata hela kutoka wapi? Sisi tunaamini katika kutetea haki za binadamu na Mungu anatuongoza hivyo. Kwa hiyo swala la ruzuku sisi ni matokeo tu. Sisi hatupokea hata senti 5 ya ruzuku, na hilo swala katibu mkuu ameshalitolea sana ufafanuzi. Kwa hiyo hilo katibu mkuu ameshalitolea ufafanuzi na waandishi wa habari mnajua. Ila tu mnadhani mimi hapa nitapepesa. Mimi ni tawi la chama. Sisi ni tawi la chama, uongo kweli? Kwa hiyo ni ule ule, hakuna senti 5 ya ruzuku. Muulizeni msajili, muulizeni mtu yoyote, huyo waziri wa fedha, muulizeni kama alishawahi kudondosha hata senti 5 kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Hatuna. Tuko wenyewe tu, tunajitosheleza wenyewe.
Na swali lingine la sita linatoka kwa Gilbert wa Gilbon, anasema endapo wataondolewa CHADEMA mtapeleka wengine?
Sasa hilo ni swala ambalo mimi siwezi kulijibia. Hilo ni swala la vikao. Hata katibu mkuu angekuwa hapa asingelijibu. Hata Mbowe angekuja hapa asingelijibu. Kwa sababu sisi tunafanya maamuzi kwenye vikao halali vya chama. Tukishatoka kwenye vikao ndio kiongozi anakuja anaongea na waandishi wa habari. Ndio maana hata leo maongezi yangu hapa kina mama wamechakata na wameniandikia, na mimi ndio nimekuwa kama spika wao. Kwa hiyo hilo swala mimi naomba niliache kama lilivyo. Siwezi kulitolea majibu kwa sababu ni swala la vikao vya chama chetu, vikao halali.
Sawa. Lingine alitaka kujua ni lini baraza kuu litakaa, ambalo tulishapata majibu. Nadhani mpaka hapo maswali yetu sita yamejibiwa.
Kuna nyongeza?
Hakuna nyongeza. Tunakushukuru sana. Naomba uchukue nafasi.
Asanteni sana, nawapenda. Nawapenda sana wanangu, nawapenda sana. Asanteni sana kina mama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.